Nguvu ipo kubwa kweli kweli, ikiwa ni siku ya kwanza ya pre-season kuelekea msimu wa 2024 25.
Tano.
Nipo na meneja Walter Harrison, siku ya kwanza mazoezini, ikiwa tayari wachezaji kadha wa kadha wameshakwisha ripoti hapa mazoezini. Kipi tutarajie? Kipi kinaendelea kwenye kikosi chetu? Walter Harrison huyu hapa. Habari za wakati huu ndugu yangu?
Shwari, inakuwaje?
Nimesema nguvu kweli, nguvu ipo.
Umeisikia?
Nimeona.
Betri zimerecharge bana.
Ai bwana, kila kitu kiko fresh.
Yeah. Tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko poa. Siku ya kwanza baada ya zoezi lile la upimaji wa afya tayari tumeanza siku ya kwanza mazoezini, kuanza na mazoezi kidogo kwenye gym. Then baada ya hapo nadhani tutaendelea kwa siku mbili tatu kabla ya kwenda uwanjani sasa kuweza kuanza kufanya vitu vya kimbinu uwanjani. So tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuwa na mapumziko ambayo yamekuwa mazuri kwa wengi ambao tayari tumesha wasili na tumeshazungumza. Tunategemea wale ambao watawasili pia watakuwa wamekuwa na mapumziko ambayo ni mazuri. So kila kitu kiko vizuri. Tumekuwa na msimu bora sana msimu uliopita. This time around tunaenda kuanza tena msimu mwingine ambao tuna malengo makubwa mengi ambayo tunahitaji kuyafikia, kwenda zaidi ya ambavyo tuliweza kukifanya kwa msimu uliopita. So tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho kinaenda kuanza sasa hivi, historia nyingine ambayo tunaenda kuitengeneza, na nina imani kabisa wananchi watakuwa pamoja na sisi katika safari hii ambayo tunaamini tunaenda kuandika historia nyingine kwenye klabu yetu.
Nguvu uliokuwa nayo wewe, wachezaji pia wanayo hii hii au wanayo ya ziada kabisa?
Kila kitu unajua, tunavyoanza msimu kuna jinsi ambavyo kila mtu anakuwa yuko motivated kuhakikisha kwamba anaonyesha au anafanya kitu kikubwa ambacho kitafanya malengo ambayo tunajiwekea yaweze kutimia. So kwetu sisi nguvu ambayo unaiona hapa kwa wale ambao sasa wanaenda kutekeleza malengo kiwanjani ni kubwa zaidi ambayo unaiona hapa.
Kubwa, okay.
So kikubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaenda kuifanya nguvu hiyo ikawa consistent kwa maana ya kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu na mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo.
Mpaka mwisho wa msimu.
So tuna malengo makubwa, tuna matarajio makubwa na kikosi ambacho uongozi wa Young Africans umeweza kufanya kazi ya kuweza kuunganisha pamoja. Tuna wachezaji ambao ni bora sana ambao tunaamini wanaenda kutengeneza timu bora sana. So kwetu sisi hilo jambo ni kubwa sana. Kazi inabaki sasa kufanyiwa kazi kwa maana nyuma ya pazia, technical bench kuweza kutekeleza majukumu yao, na mwisho wa siku kile ambacho tunakihitaji kukipata kama timu mwisho wa msimu tuweze kukipata.
Wananchi wanatamani kufahamu ratiba pengine zikoje hapa. Tumeanza na kupima afya, tayari tushagundua utimamu wa wachezaji wetu. Leo tumeanza gym hapa, nini kitaendelea siku chache hizi?
Yeah. Kikubwa ambacho kitaendelea kwa wiki hii ni mazoezi mepesi kama ambavyo tumeanza gym sasa hivi kuangalia utimamu wa mwili baada ya zoezi la upimaji wa afya. Nadhani tutaendelea mpaka mwisho wa wiki kuona itakuwaje. Kwa maana hizi siku tatu tutaendelea na mazoezi ya gym hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vingine vyote vinakuwa sawa. Then baada ya hapo kuanzia Alhamisi tutahamia kidogo uwanjani kwa ajili ya kuweza sasa kuanza kupata feeling ya pitch ya mpira na kuanza kuwekaweka mbinu vizuri. So hiyo ndio itakuwa kwa wiki hii. Then baada ya hapo kutakuwa na programu nyingine ambayo sasa itaendelea kwa wiki ijayo, lakini kwa wiki hii hali itakuwa hivyo kwa kuanzia. Na baada ya hapo sasa tutajua nini ambacho kitaendelea kwenye juma la pili ambalo litafuata.
Meneja, unawaambia vipi wananchi wategemee nini msimu huu?
Kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, sisi tumekuwa tukifanya mengi nyuma ya pazia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahi. So this time around hakuna kinachobadilika. Kitu ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni wao kuweza kutupa support kuanzia msimu huu unapoanza mpaka pale ambapo utatamatika, na malengo ambayo tumejiwekea twende tukayatimize pamoja. So kazi kwao kuweza kutupa support kuhakikisha kwamba tunaenda kuyatimiza hayo. Wawe nyuma yetu kuweza kutupa support, tutakuwa tunakuwa viwanjani, watuombee dua pindi ambapo tutakuwa nyuma ya pazia tukiwa tunaandaa furaha ambayo wao wanakuja kuiexperience. Na mwisho wa siku tunaamini kabisa sisi kazi yetu hatutaweza kuwaangusha. Kuna mambo mengi makubwa na mazuri ambayo tutawaandalia, na mwisho wa siku yale ambayo tumedhamiria kuyatimiza kwa maana ya kwenda beyond ya kile ambacho tumekifanya msimu uliopita kikaende kutimia, na katika kutimia huko wao wawe na sehemu ambayo wameplay, sisi tuna sehemu ambayo tumeplay, wachezaji wao wana sehemu ambayo wameplay, na mwisho wa siku sisi kama familia tuweze kufurahia mafanikio hayo kwa pamoja.
Kila la heri.
Shukran.
Shukran sana mwananchi. Huyu ni meneja Walter Harrison akizungumza hapo, na kile ambacho amekizungumza bila shaka kimeingia akilini. Kazi ni kwako kuweka sapoti kwetu sisi wananchi wenzenu, ikiwemo pia kikosi ambacho kitakwenda kuhakikisha tunapata furaha kikipambana ndani ya uwanja. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, na kusiwe endelee kufuatilia YouTube ya Yanga TV, endelea kusubscribe, familia iweze kuwa kubwa. Mpaka wakati mwingine, mwenzangu ni William Ezra Shemoka. Bye bye.